Hii si Msichana Jasiri, sivyo? Leo tumelitembelea kundi la Jasiri lililo na wasichana takriban 10 wanaofanya sanaa ya uoni. Nini kilicho ndani yake? Utaburudika. Mimi ni Hadija Halifa. Twende.
Kwa kuwa tunafahamu sanaa ni ngumu, tukaona kuna umuhimu wa sisi kama wasichana kuinuana, kwamba tukikutana pamoja tunaweza kushare au kukubaliana yale mawazo yetu ambayo tuko nayo, tukatiana nguvu, tukatiana moyo kwamba tunaweza.
Uliwahi kupiga picha? Na ukipiga picha unapendelea kwa mkao gani, ama wazungu wanavyosema pose? Wacha nikwambie, kuna watu ambao wanaweza kutafsiri unapitia hali gani, hajalishi ukiwa katika tabasamu. Twende nikakuonyeshe.
Hadija, kwenye picha yangu kama unavyoona ni kuna msichana ambaye amekaa kwenye kochi anaolewa, na chini pale kuna chupa ambazo zimevunjwa ambazo zinasimama kama hatari ambazo anaweza kukutana nazo mbele ya ndoa. Na pia huyu msichana anaonekana anatabasamu, kitu ambacho ni kinaonyesha huyu msichana amefurahi kuolewa. Na pia amefumba macho, yani kwa kuashiria kwamba huyu dada anaolewa lakini bado hajafanya uchunguzi zaidi kuhusiana na hii ndoa anaenda kuolewa nayo. Na pia kuna mayai ameshika kwenye mikono yake ambayo anasimama kama ni ndoa yenyewe, kama msichana anavyokuwa ameolewa. Yani ni anakuwa ameshika ndoa mikononi mwake. Yani kila kinachoendelea kwenye ndoa kinakuwa ni juu yake. Hata kitu kikiharibika inakuwa ni juu ya mwanamke. Pia ukiangalia ameshika simu mkononi, anaonekana anatabasamu. Yani kitu ambacho wanawake wengi wanafanya kwenye ndoa zao, anaonekana yani kwenye jamii anaonekana yuko sawa, anaonekana ana furaha na nini, lakini ndani yani ukimwangalia kiundani zaidi sio kwamba yuko sawa hivyo, anakuwa na mambo mengi ambayo yanamzunguka, lakini pia hawezi kusema na wengine kwa sababu ushaambiwa ndoa ni watu wawili.
Kwenye picha ile tumeona amevaa gauni safi na kisha gauni limechafuka, limepata viraka, manake ni nini?
Nilikuwa nimeiweka nimeichafua hivyo kwa kutaka kuchokoza hadhira. Yaani kwamba kwenye ile gauni niliweka zile rangi ambazo zilikuwa zinasimama kama vitu ambavyo ni kuna maumivu, kuna unyanyasaji, hizo rangi zinasimamia hivyo vitu. Na nikaweka baadhi ya alama ambazo pia zinasimamia hivyo vitu kama violence na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa nimeviweka kwenye ile gauni, nikawa nachokoza kwamba kwa mfano siku unaolewa afu unakutana na gauni yako ya harusi inakuja na vile vitu ambavyo unaenda kukutana navyo kwenye ndoa. Je, kama wewe binti ungekubali kuolewa?
Picha unaopiga na mkao unaokaa, tupo kundi la watu tunaoweza kukutafsiri kilicho ndani yako hata kama unatabasamu. Kuwa mwangalifu unapopiga picha. Sasa wacha nikakurambaze katika sanaa nyingine.
Saa nyingine tunakuwa tumebeba mawazo mengi kichwani, lakini kutokana na society ambazo tupo, unaweza ukafail kuongea kile ambacho kiko tayari kwenye akili yako. Wengi comment ambazo nazipata ni kwamba unakuta kile nilichofikiria mimi saa nyingine kinakuwa tofauti na alichofikiria hadhira, na inakuwa inampa hata ujumbe ambao hata mimi pia ananielimisha. Kwa nakuja kugundua kwamba kupitia kazi yangu mtu anaweza akaona vitu vingi ndani ya hiyo picha, kama mfano nilivyoelezea hii ambayo inaelezea kuhusu msongo wa mawazo na watu kushindwa kujielezea na kubaki na vitu ambavyo vinaweza vikawasababishia madhara.
So, uelewa wa jamii ni mdogo sana, lakini kwa sababu naongelea mambo nyeti sana ambayo inakuwa ni ngumu kuchora uhalisia. Kwa mfano kuchora labda mtoto anatoka udenda mdomoni, ni picha ambazo kwa hali ya kawaida watu wasingependa kuangalia. Kwa hiyo mimi ninachofanya, natafuta viwakilishi ambavyo naweza nikatumia, ambavyo mtu akija kuangalia, wengine wachache wanaelewa, lakini wengi wao wanakuuliza maswali.
Ilikuwa rahisi, hapo hapo ilikuwa ngumu kwa sababu utatengeneza kazi tofauti. Mtu atasema kwa nini hujatumia rangi ya dhahabu? Kwa sababu ushatengeneza kazi mbili ambazo umeweka rangi ya dhahabu. Kwa hiyo unamwambia no, yani style yangu ni kitu chengine, si ile rangi nilotumia bali ni vile ile mizizi au ile nani mifumo ya figa ya binadamu. Kwa hiyo yani inakuwa changamoto at some point kwa sababu lazima umuelezee mtu kwamba si rangi bali ni ile message, ile Ujumbe ninaotaka kuutuma ambao kila siku naurudia.
Msichana wa ulimwengu wa tatu anakabiliwa na changamoto nyingi sana ikiwemo kuvutwa shati nyuma na mila na desturi mbovu. Umeshawahi kuzipeleka hisia za msichana katika rangi na suluhisho?
Napenda kuongelea kuhusu fear, uoga, kuto kujisikiliza, kwa sababu kila mtu anakwambia wewe ni mwanamke, kaa ndani, wewe ni mwanamke, wanataka ufate walichopitia wao. Wanasahau kwamba dunia inabadilika kila siku.
Sisi tuna malengo makubwa ya kutengeneza, yani kupata sehemu ambayo tutakuwa na studio yetu au eneo letu la kazi ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya kuinua wasanii wengine.
Unaweza ukaiangalia picha usiitilie manani, pengine usijishughulishe kuwa ni ya nani, kumbe inakutafsiri wewe, haiba yako na kilicho ndani yako, kama ilivyo sanaa hii ya uoni. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.